Karibu tena. Mjadala wa kubadilisha sheria za kuwang'atua magavana kutoka kwenye mamlaka kwenye bunge la kaunti umeibuliwa kwenye bunge la seneti, ambapo maseneta wanalalamikia matakwa yanayofaa wakidai kuna haja ya kuziangalia sheria hizo upya, haswa gavana anapotimuliwa kwa njia ambayo si halali. Wakitumia mfano wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, maseneta wametilia shaka namna alivyoondolewa, wakisema kuwa si haki kumwondoa gavana kwa njia ambayo si halali na kusababisha kukosa kuwania ugavana tena ilhali hakuondolewa mamlakani kwa njia inayofaa. Wamesema haya walipokuwa wakijadili mswada wa kubadilisha sheria na kuweka kuwa lazima angalau theluthi mbili kuunga mkono mswada wa kumng'atua gavana uliofikishwa kwenye seneti na Seneta Aaron Cheruiyot.
This patchwork, maybe at some point we may need to deal with it and come up with a complete legislation, especially on the matter of the removal from office of both the Senate, both the governors and members of the executive in the county.
Even Governor Sonko, the immediate popular governor of Nairobi, Mr. Speaker, the consequence of it being impeached is so painful. You are staying out of office more than 10 years. And if Governor Sonko was even to contest in Mombasa County as a governor, to run for governor, Mr. Speaker, because the Supreme Court, the rule, he would have won to be the governor of Senator Faki at that point in time, Mr. Speaker. But this, Mr. Speaker, that is the pain of being impeached. So these are things we want to ensure. By the time you are impeached, let you have committed a serious offense and sin.
Wakenya katika sekta mbalimbali za uchumi wamehimizwa